Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba unataka upendwe hadi uchanganyikiwe, mpenzi wako mnyime haya 10. Ni mchumba, unahitaji muoane. Haya 10 ukimnyima tu, nakupa uhakika atachanganyikiwa, atadata, atalewa na atapagawa kwa ajili yako. Kitu cha kwanza kabisa, mnyime tendo la ndoa. Mchumba ambaye hamjaoana, ukimnyima tendo, atapambana usiku na mchana, mwisho wa mwisho atakuoa kwa lazima. Wanaume wengi wanapokuapproach, cha kwanza wanahitaji tendo, cha pili ni mahusiano ya ndoa. Wanawake wengi wanapopenda wanahitaji kwanza mahusiano ya ndoa, cha pili ni mapenzi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya utofauti wa kihisia, mwanaume ukimbana kwenye hisia kwa kumnyima tendo, muda mwingine anaanza kwa kukasirika, kuambia unipendi, kukupuuza, lakini baadaye atajirudi na ataanza kukuthamini na kukupenda. Mnyime tendo, alafu utaona. Hapo ndipo utaweza kugundua na kutofautisha kati ya njegere na maharage, kati ya vitumbua na kachumbari. Nikiwa na maana gani? Mpenzi sahihi na ambaye si sahihi. Tofauti na hapo, kumpata, kumchambua na kumchua tapeli na ambaye si tapeli, utakesha sana. Lakini cha pili, fanya kitu hichi, huduma bana. Ulikuwa ni mwanamke ambaye unasaidia kuliko kawaida, yaani unajitoa maisha yako yote kama mama huruma. Hiyo ni hatari sana. Ni mwanaume umetoa hadi unalipa kodi ya nyumba, unasomesha, unalipa karo. Mwanamke unawekeza kama vile ni biashara. Ndugu yangu, hayo yote matokeo yake ni kulia na kusaga meno na kupoteza kitu cha thamani kwenye maisha yako. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa umnyime ili achanganyikiwe akupende, yani kwa upendo wa dhati, anza kumnyima muda wako wote. Wanawake wengi na wanaume wanapopenda, yani muda wako 100% unampa mpenzi wako. Anakwambia leo nataka tutoke, ndio mzee. Leo twende guest fulani, ndio mzee. Leo twende sijui wapi nina. Sasa wewe ngoja nikwambie, nikuulize, wewe hauna ratiba na mambo ya kufanya? Lazima ifikie hatua mpenzi anapokuwa anakwambia vitu alafu ukafanya jinsi anavyohitaji. Sio kusema atakupenda, atakupuuza, atakudharau, atakuona wewe huna focus, huna mwelekeo na hauna misimamo kwenye maisha. Hicho kitu huwa hakifurahishi, bali kinakera, kinaboa na kinamfanya mpenzi akuone ni mtu asiye na mwelekeo. Kitu cha nne, maisha yako. Maisha yako ni maisha yako na maisha yake ni maisha yake. Sifikia hatua mpo kwenye uchumba alafu unakuwa kupe tegemezi. Huwezi ukajisimamia, huwezi ukajihudumia. Wewe ngwambie, unapozidi kujitoa na kutia huruma na kuhitaji msaada na wakati bado ndoa, ina maana utampa condition ya kwanza kukupa na kuhitaji kulipiza. Iko hivyo, unachokichukua kwa mpenzi wako, jua unatafuta kuja kulipa gharama. Sasa utashangaa ataanza kukuforce na kulazimisha vitu ambavyo havifai kabla ya ndoa, kwa sababu kuna kitu unachukua. Hakuna pesa ya bure, hakuna huduma ya bure hapa duniani. Chochote unachokichukua kwa mtu, jua utakitolea jasho. Maisha yako hapa duniani, unapohisi umepewa kitu bure na mpenzi na bado hamjaoana, usifikiri kile ni kitu cha bure. Anaweka, anawekeza, anahitaji. Kitu cha tano ambacho unatakiwa umnyime ni ndoto zako au maono yako. Inafikia hatua maisha yako umeamua kuacha ndoto zako, kuacha maono yako, kuacha kusudi lako hadi unamfuata yeye. Ulishawahi kuona umeingia kwenye mahusiano na mwanaume anakuambia acha biashara fulani, acha shule, acha vitu fulani, njoo tuanze kuishi wote. Ukiacha basi ndo nitajua unanipenda. Hapana, siachi. Kama uniache, uniache, nitapata mwingine. Usipokuwa na misimamo ukagundua mapema na nini cha kufanya, kusimamia juu ya hatima ya maisha yako, utateseka. Nataka nikuulize, una uhakika gani kwamba huyo atakuoa au utaolewa naye? Una uhakika gani kwamba huyo utadumu naye maisha yako yote? Una uhakika gani, je, akifa Kabla ya utafanyaje? Na umeshaacha shule, umeshafunga biashara, mtu yeyote anayetaka uache maono yako, maisha yako, eti kwa sababu umependana, huyo ni tapeli, anataka akupoteze, ni waharibu maono. Mharibu maono sio tu kwenye maisha ya kawaida, hata mpenzi anaweza akuharibie maono, akuharibie focus, akutese, akuhangaishe, akusumbue, akuumize. Usipogundua mapema, matokeo yake inakuwa ni kilio na kusaga meno baadaye. Usikubali. Kitu cha sita, uhitaji wako. Mnyime uhitaji wako. Nikiwa na maana, usiwe ni mtu ambaye unang'ang'ania, oh, hujanipigia simu, hujatuma message, mara hujafanya nini. Ndugu yangu, kwani message ni chakula? Simu ni chakula? Je, simu ndo kuoa? Kupigiana simu, kuchati kila wakati ndo kuolewa? Unaweza uchati na usiolewe. Unaweza usichati sana na uolewe. Kwa hiyo kuna vigezo vya kuangalia zaidi ya kutuma message na kupokea simu. Mwingine unaweza utumie message, uchatiwe maneno matamu, lakini anakuvuta ili ashiriki tendo. Anakuvuta ili akulewesha, akupotezee mwelekeo. Anakulewesha ili umwamini, ili apate anachokihitaji, alafu akuache njia panda akimbie. Kwa hivyo sio vigezo. Kuna vitu vingine vya kuangalia. Ni mwendelezo upo, ni mtu ambaye yuko serious, ni mtu ambaye anawekeza na anataka kitu na ameanza mchakato na matendo yanaonekana. Tunaenda kuoana kabisa, tumeenda kutoa mahari na tunaenda kufunga ndoa, au tunaenda kuoana, kupelekana nyumbani na kuishi wote. Hayo yote ya uhitaji wako kupitiliza, ondoa haraka. Tofauti na hapo utakosa mtu sahihi na utakuja kuumia maisha yako yote. Kitu cha saba, moyo wako na akili yako. Akili yako na moyo wako ni mali yako. Usikubali vipelekwe na mpenzi, usikubali viendeshwe na mpenzi, usikubali vimilikiwe na mpenzi wako. Kwa namna yoyote, ukiona umetekwa akili, umetekwa moyo, umetekwa fikra na mpenzi wako, jua matokeo yake ni maumivu, kilio na kusaga meno. Mtu anayekuteka akili, ina maana atakuendesha na utaacha maisha yako, utaanza kuenda kwenye maisha yake. Amekuteka moyo, utaacha maisha yako, utaanza kuendeshwa na maisha yake. Kwa hiyo lazima ifikie hatua ujue moyo ni wako, akili ni zako. Tumia judgment mapema, chunguza, angalia, jiridhishe, hapa nilipo ni sehemu salama, ni sehemu sahihi, ni kweli. Ukigundua si sehemu sahihi, baada ya kuzidi kung'ang'ania, ondoka mapema. Tofauti na hapo utakuja kujuta. Kitu cha nane ni siri zako. Wanawake wengi na wanaume ambao walikuwa kwenye uchumba na wamepoteza mwelekeo, wameachwa, wameteswa, ni watu waliotoa siri zao za ndani, udhaifu wao wakaweka wazi. Unamwambia mpenzi wangu, oh, mimi bana, mimi nakupenda kupitiliza, mimi bwana usipopiga simu siku hiyo yani siri, mimi bwana sijui nini nakuhitaji, yani wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu, nikupate, yani maisha yangu yamebadilika. Unamwambia atatumia vile vile ulivyomwambia kukutesa na kuendesha. Mwanadamu ana roho ya kisasi asili yake. Unapoonyesha udhaifu, atautumia huo udhaifu wako, siri zako kuanza kukuumiza. Unaanza kumwambia huyu, nina kiwanja sehemu fulani, nina plani moja mbili. Kuna vitu vya kuzungumza kwenye uchumba na vitu vya kuficha mpaka kwa mtu ambaye umeoana naye. Je, kama unamwambia ni jambazi, anajifanya mpenzi lakini ni jambazi, itakuwaje? Lazima uelewe, utumie hekima zaidi. Lakini cha tisa ni uhakika wako wote. Usije ukampa uhakika wako wote kwamba wewe ni wangu, mimi ni wako, najitoa ndwi ndwi ndwi. Ni kwenye uchumba unajiaminisha 100%, mimi sina mwingine, wote nisha cancel na nini. Ndugu yangu, kadri unavyopambana kumweka wazi mchumba wako, ndivyo unavyopambana kumfanya akupuuza, kudharau na aanze kukutesa. Kwa chochote kile cha kujiweka wazi na kumfanya mwanaume au mwanamke akusome kama kitabu, akujue nje ndani, na wakati bado ndoa, hata kama ni ndani ya ndoa, utakuja kulia, utakuja kuteswa na kutumiwa huo udhaifu kukunyanyasa. Usikubali hata siku moja. Lakini cha 10 ni yule anayehitaji umpe mtoto. Oh, nizalie bana, nahitaji mtoto. Ukinipa mtoto ndo naonesha upendo. Ndugu yangu, sasa kama unataka mtoto, kwa nini usinioe ukaniweka ndani nikakuzalia? Kwa nini utake kunizalisha, kunishusha thamani? Na wakati je, ukiniacha mimi soko litatoka wapi? Kwa sababu nataka nikupe siri moja. Ukiwa haujapata mtoto, thamani yako inakuwa juu. Labda kama ulikuwa unauzwa laki, Ukishapata mtoto unashuka thamani, unapata thamani ya 20,000. Kwa sababu ni wanawake ni wachache sana, wanaume ni wachache sana wanaotaka wamuoe mwanamke alafu wabebe na mzigo wa mtoto. Tena mwanaume yeye unaweza awe na mtoto, wewe mwanamke ukamkubalia ukaenda naye utalea mtoto wake. Lakini wewe ukiwa na mtoto, kulea mtoto wako ni wanaume wachache wanaoweza kufanya hicho kitu. Hata muda mwingine anaweza aanze kabisa aonesha atawalea, lakini baadaye atabadilika. Wanaume huwa hawataki mizigo. Kwa hiyo na wewe kama hutaki upoteze thamani yako kwenye soko la uchumba, hakikisha usibebe mimba, usipate mtoto mapema kabla ya ndoa, ili thamani yako ibaki juu. Yule unayempa mtoto, unayeshiriki naye ovyo ovyo, usiyezingatia usalama wako, siku ukipata mimba utailea mwenyewe, hiyo mimba utakula mwenyewe, hiyo mimba utahangaika nayo mwenyewe. Mwanaume akishakubebesha mimba amemaliza, atakimbia, atakudharau, atakupuza, atakukatia mawasiliano na ataanza kukuendesha kama gari bovu. Na ukiangalia vizuri, yani hata mtoto haji kumwangalia na anajifanya kama hajawahi kuzaa. Ndugu yangu, soma alama za nyakati mapema kabla ya kuja kuchukua maamuzi ambayo yatakuja kudhuru maisha yako. Naitwa Apostle, nataka nikukumbushe kitu. Una mtoto umezalishwa na unateswa, hakuhudumii, hafanyi chochote, nitafute, nitakusaidia, nitakupa ushauri nini ufanye, atakutafuta mwenyewe na atakuoa kwa lazima. Lakini kitu cha pili, je, unahitaji umrudishe ex wako ambaye amekuwa na changamoto kubwa kwenye maisha yako na unampenda? Basi atarudi kwa speed, wewe ondoa shaka, tutafute. Au inawezekana una ndoa ambayo ina changamoto kubwa sana, yaani umegeuka ni kama uwanja wa vita. Tutakusaidia, ndoa yako itakuwa na amani, furaha, na kila wakati mtakuwa mnaruka na kushangilia hata kama mmeshazeeka. Haiwezekana una maumivu ya mapenzi, imefikia hatua unataka kunywa sumu au kujitia kitanzi. Kabla ya hayo yote tutafuta, alafu ukimaliza nenda ukaendelee na shughuli hiyo, lakini nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Au inawezekana ni mtu ambaye imefikia hatua, ndugu yangu, yani wachumba unaowapata, yani unasema bora, kwa nini nilizaliwa hivi? Mimi nina mikosi gani? Kwa nini mimi kila anayempata anakuja anahitaji tendo tu, anahitaji tendo tu, hayuko serious na kunioa, na nikimpa ananikimbia, au nikimpa yani unashangaa ghafla anabadilika, anaanza kunitukana, kunidharau. Nifanye nini? Kuna kitabu kinaitwa Jinsi ya Kumbadili Mpenzi Kuwa Mchumba Kuwa Mwanandoa. Nakupa uhakika kitabu hichi kimewasaidia mamilioni ya watu wengi ambao wako kwenye uchumba na leo wamewapata watu sahihi kuliko kawaida. Maisha yako lazima ifikie hatua utembee kwa uhakika, usitembee na mashaka, usitembee na hofu, usitembee na wasiwasi. Dunia hii inahitaji watu wanaotembea na uhakika, wasio na mashaka na hofu. Umezaliwa kuvutia, hujazaliwa kuandama vitu. Umezaliwa kutawala, hujazaliwa kutawaliwa. Ukijua siri hii hapa duniani hautolilia kitu chochote, kwa sababu vitu vimeumbika kukulilia wewe. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.